Aye!
Konki, Konki, Konki Master! Mamba.
Wawili chafu. We live your life. You punch me once, I punch you triple. Nyamaza. This is Mambas 24. You punch me once, I punch you triple. You punch me once, I punch you triple. Mambas 24. We live your life, man. Pisa! Nataka nikae hapa.
Mwalimu ndo amenipanga hapa.
Pisa! Hii ndio siti yangu nimechagua leo. Pisa!
Sasa mimi nitaenda kukaa wapi?
Uzuri wako weka kwenye siti ile pale.
Jiheshimu wewe.
Ni panya gani huyo anaongea? Kima gani anaongea?
Steve.
Steve ndio nani?
Kuna mwalimu humo. Sisi wenyewe tumemzoea, tunamheshimu hivyo hivyo na mapungufu yake.
Steve, heshima ifuate mkondo wake. Nana mapungufu? Nana mapungufu? Au ulinipunguza wewe au mapungufu au?
Ukitetewa mwalimu, kaa upande wa mtetewaji.
Nidhamu eh? Sawa wanafunzi? Ndio. Endelee. Yaani mtu mmoja asichukue tension ya darasa lote, sawa? Na of course ni mtu wa kujivunia. Kwanza changamoto ni nini? Shule inahitaji watu kama hawa. Mmeenda kwenye michezo kumbe mmepigwa, hamna mtu wa protect. Yaani shule inakuwa na amani akija mtu mmoja tu ngadu. Sasa hivi amekuwa wawili. Sio kila aliyekuja shuleni amekuja kwa ajili ya masomo, wengine wamekuja kwa ajili ya vita. Cha kushukuru ni kwamba shule yetu imepata uwakilishi wa kila sekta. Kielimu wapo, kusema ambao kufaulu darasani wapo. Mpira. Sasa tunaanza kuwekeza na kwenye tasnia ya ngumi. Au nyewe mnasemaje? Kwenye tasnia ya ngumi kwenye shule tuko vizuri sasa hivi. Kwa hiyo jamani, tupeane ushirikiano. Konki Master, kuwa na ustaarabu, jisikie uko nyumbani, kuwa na amani. Hapa ni kwako. Wanafunzi wanakupenda, sisi walimu tunakupenda. Na nimesikia ile kauli yako unasema, when you punch me once, I will punch you triple. Naomba isiwe kwa upande wa walimu. Sawa baba? Dili na wajinga wajinga. Sasa naomba tuendelee na kusoma. Nilifundisha juu ya kujumlisha, kutoa. Hebu tuguse gawanya kidogo. Mfano labda tuseme labda mfano.